Yeye ameamua kuyasema. Ameweka wazi juu ya udhaifu wa baadhi ya watendaji wa serikali ambavyo wanatumia vibaya na kufuja mali za umma katika ripoti yake. Ametueleza hata namna baadhi ya watendaji wanavyotumia sheria ya manunuzi kupora fedha za umma. Ameweka wazi hilo. Lakini ameeleza hata baadhi ya mashirika ya umma kugeuzwa kuwa mali ya watu binafsi. Ni maneno ambayo si mawaziri wengi wanaoweza kuyataja. Na wapo mawaziri wenzake ambao baadhi ya wabunge walipojaribu kueleza baadhi ya changamoto za serikali waliambiwa hawaipendi serikali ya awamu ya tano, waliambiwa ni wapotoshaji, waliambiwa ni wapotoshaji. Sasa hali hii ya waziri wa fedha kusema haya madhaifu ambayo ni lazima tuyaseme ili tuyarekebishe tuweze kupata namna ya kuendelea ni uzalendo na kielelezo cha hali ya juu sana. Hongera sana waziri wa fedha. Sasa tunayo mambo yaliyozungumzwa hapa, na mimi nataka nianzie na swala la mapato. Swala la mapato hapa, waziri wa fedha, wewe unajua watu wamepiga sarakasi hapa, watu wamelia hapa kwenye bunge, watu wamepiga magoti hapa kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Hali hii yote ilikuwa ni hali ngumu ya mahitaji ya fedha kwa wananchi wake. Tuna bajeti ndogo sana ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wetu. Sasa tunatokaje hapo? Nimesoma hotuba ya waziri wa fedha juu ya namna ya kukusanya mapato inavyostahili. Sisi sasa hivi tuna average ya kukusanya mapato ya serikali average ya asilimia 11.4 ya pato la taifa. Wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa Kenya wanakusanya hadi asilimia 16 ya pato la taifa. Nini kinachotukwaza kufikia hapo? Yapo mambo hapa ni mengi. Kwa mfano, swala la malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Spika, ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Tumefikia hatua malimbikizo ya madeni zile arrears kufikia trilioni 7.54 kwa mwaka wa fedha. Unawezaje kuwa na arrears ya trilioni 7.54 alafu ukaweza kukusanya mapato ya kutosha kusapoti bajeti yako? Sasa hivi tuna kesi zilizoshikiliwa na mamlaka za rufani trilioni 5.19. Nazo hizi ni kesi ambazo zinatakiwa kuamuliwa tu, lakini haziamuliwi. Matokeo yake mapato haya ya serikali hayawezi kukusanywa. Tulisema mwaka jana na sasa tunaendelea kusema kwamba tuna makampuni 504 multinational companies ambazo uasesi wake wa kodi ni lazima uwe na wataalamu ambao wanaweza kuassess properly ili uweze kukusanya kodi properly. Uwezo wetu sasa hivi ni asilimia 1.2 wa kuassess haya makampuni. Maana yake kwamba hayawezi kulipa kodi proper. Sasa ni lini utakusanya mapato ya kuwatosheleza wananchi wako? Sasa hivi kama una mapato ambayo hayajakusanywa kwa maana ya arrears, kwa maana ya kushikiliwa na mamlaka za rufani ni trilioni 12.6 hazijakusanywa. Fedha hizi zingeweza kutusaidia kupiga hatua kubwa sana, lakini hayo yote mheshimiwa hayajafanyika. Sasa waziri wa fedha ni vizuri akajipanga vizuri zaidi katika kushughulikia hili swala.